Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tumeweka sheria lakini bado kuna mianya, lakini mianya hii ni ya kuongeza ongeza tu kuimarisha ile sheria. La kwanza, Katibu Mkuu kabadilishe kanuni ile, weka kipengele kinachotaka mnunuzi wa Tanzanite mahali pa kununua Tanzanite ni Mirerani na sio mahali pengine. Hatuwezi kujenga ukuta hapa wa kuzuia alafu utoe hapa tena ukauzie mahali pengine, haiwezekani. Tanzanite ni ya Tanzania. Tanzanite yote inunuliwe wapi? Mwisho tarehe ngapi? Wanaonunua wafanye utaratibu wa kuja hapa. Hatuna shida ya vyumba. Ili jengo hili lina vyumba huku ndani, tutawapa vyumba mkae mnunue Tanzanite. Viko huko ndani. Katibu Mkuu, wape vyumba wanunuzi wakae hapa. Ataingia kwenye jumba hili na madini yake, atafanyiwa tathmini, atalipa lipa kodi na kuuza huko huko ndani, benki zipate nafasi humu ndani. Akitoka hapa hela ishakaa benki, anatoka mwenyewe tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lilijengwa na Suma JKT kama mkandarasi na mshauri mwelekezi alikuwa ni kitengo cha ushauri cha Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa. Jengo hili limegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 354 na 946 na lilikamilika mwaka jana mwezi wa pili na limekuwa katika uangalizi wa mwaka mmoja na uangalizi umekamilika. Kwa hiyo tayari imekwisha thibitisha kwamba jengo lilijengwa kwa ufanisi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.